Ni wakati mwingine tena, dakika 38 tangu ilipotimu saa 2 asubuhi. Tupo hapa na mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, Ramadhan Kapela, diwani wa Isevya, tukijadili naye mambo kadhaa kuhusiana na maendeleo ya halmashauri ya manispaa ya Tabora hapa mkoani Tabora. Hii ni CGFM Radio, kipindi hewani ni CG Morning Power. Maswali yako mengi sana, tayari tumeshajielekeza kwenye mambo mengi yaliyofanyika. Utakumbuka halmashauri hii imepata hati safi katika ukaguzi na ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG, lakini vile vile imeongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato mpaka sasa. Bado mwaka wa fedha hujaisha, lakini 76% ya mapato tayari iko kwenye mikono yao, na wanaamini kama si 100 basi watafikisha angalau kwenye 90% na huko wakati watakapokuwa wanaofunga mwaka wa fedha. Lakini vile vile tumesikia kuhusiana na masuala ya mageti yaliyowekwa kwenye kona zote za kuingia halmashauri ya manispaa ya Tabora, na tamko rasmi ni kwamba kama una bidhaa yako yeyote ile ya mazao ya shambani na umepita kwenye haya mageti, lakini bidhaa yako haizidi tani 1, usilipe senti yoyote. Akikubishia nipigie hata simu mimi naye unayenisikia hapa, si ndio Vivian?
Taja nambari yako sasa.
Wanajua, wanaijua.
Sio wote sasa ambao wanaijua, ili ikitokea inakuwa ni rahisi kuweza kukupigia.
Mje hapa CG.
Umebadilisha kumbe.
Mje hapa CG.
Sawa, basi Meya yuko hapa na bado anaendelea kutoa ufafanuzi. Na Kristo amesema tukirejea bomoa bomoa itakuwa inaendelea.
Sasa tuanze na bomoa bomoa, tuanze na machinga.
Tuanze na machinga kwanza. Mimi nilitaka kujua tafsiri, Mheshimiwa Meya, mimi nimekuwa nikikunukuu sana kwamba huyu machinga ni mtu wa aina gani? Maana nakumbuka kwenye baraza ulitoa nukuu ya machinga ni mtu wa aina gani. Sasa tukichukua hii nukuu yako tukiweka na wale machinga pale, tunaona kama vile kuna mkanganyiko.
Sasa utakuwa unajibia humo ndani. Hongereni kwanza kwa sababu jambo lolote kubwa linapotokea huwa lina changamoto zake. Hongereni kwa kufanikisha lengo la serikali.
Asante sana.
Mmejenga kwa gharama gani yale?
Mpaka sasa hivi kuna milioni 155
155.
ambao tumejenga vibanda 541. Na nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu yeye kama kiongozi wa wilaya hii alisema anataka machinga wake wa manispaa ya Tabora wakae katikati ya mji. Na katika machinga wengi Tanzania, machinga wa Tabora wapo katikati ya mji karibu na stendi. Kwa hiyo ina maana mazingira ya biashara yao ni mazuri zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunarudi ambalo ameniuliza mtangazaji hapa Vivian kwamba tafasiri ya machinga. Unajua hapo ndo tunapoingia na mkanganyiko kwamba machinga ni mtu ambaye anauza bidhaa za kiwandani. Mtu anauza tochi, anauza redio, anauza begi, ndio machinga. Lakini ukishamchukua muuza matunda, muuza mboga, muuza na vitu vingine vidogo vidogo na mama ntilie, wale wanakuwa sio machinga. Wale wanakuwa ni wajasiriamali. Sasa hapo ndio kumekuwa na mkanganyiko. Mwanzo kwanza katika hili jambo ambalo leo linapigiwa kelele, huwezi ukaona wale wa machinga wanashutumu halmashauri moja kwa moja, au wanamshutumu mkurugenzi, au wanamshutumu meya au mkuu wa wilaya au diwani. Wanashutumiana wao kwa wao, kwa sababu sisi kama manispaa tunaweza tukawa tunawajua machinga lakini hatuwajui wote. Tukachukua uongozi wao wa machinga ambao wa mkoa na wilaya, kwamba sisi kama manispaa tunataka tufanye 1, 2, 3, tunaomba orodha yao. Kilichotokea, wakatuletea orodha ya watu 950 ikaja. Katika watu 950 wakawemo na kina mama wale wanaouza mboga, wanaouza matunda. Tukasema hatuwezi tukachanganya machinga na wauza mboga. Kwa hiyo pale tunataka machinga halisi.
Kwa hiyo machinga halisi wa manispaa ya Tabora hawazidi 550, na ndio maana sisi tukatengeneza vibanda pale 541, lakini tukasema kama ikitokea kwamba kuna labda inawezekana hesabu ilikuwa sahihi au sio sahihi, tutaongeza vibanda, eneo ni kubwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kinachotokea ni kwamba watu walikuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe, lakini kwenye vibanda hawaendi. Ukiona ugomvi, ukienda pale kwenye soko la wamachinga hukuti watu wako bado mitaani. Lakini lingine, wakati wanapita kuorodhesha, wengine waliwabeza wale viongozi wa machinga na kuwazihaki kwamba nyie mtajenga nyie sijui nini, kwa sababu watu wameshazoea kwamba jambo lolote la serikali au la manispaa linakuulizwa tukazungumza leo likaenda miaka 4 5. Kumbe watu hawajui sasa hivi ni serikali ya awamu ya 6 ikisema asubuhi jioni inatenda. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora nitamke rasmi kwamba swala la wamachinga limekwenda vizuri 100%.
Kwa mujibu wa tafsiri yako, wauza mboga mboga si machinga.
Limekwenda. Sio machinga,
Lile soko ni kwa ajili ya machinga, lakini waliogaiwa ni mpaka hawa wauza mboga mboga.
kwa ajili ya machinga. Au wauza mboga mboga nitakuja kuwasemea kwenye bomoa bomoa. Hapa sasa tunazungumzia tu machinga.
Sawa. Machinga. Zoezi unasema limeenda kwa 100% vizuri.
100% limekwenda vizuri, na sababu za kusema hivyo ninazo. Unakuta machinga, labda mimi nakuwa na duka alafu na machinga wangu 20 au 15 wanachukua bidhaa kwangu. Sasa wale machinga sisi hatuwezi tukakuandika wewe mwenye duka, kwanza wewe unakwepa kodi. Sisi tunawaandika wale ambao tunaona wana biashara mkononi. Matokeo yake sasa wale ambao ni maduka ambao walikuwa wamewageuza wenzao punda faida ndio wanakuja kuleta kelele. Lakini kingine ambacho mimi nakisema, kama kuna kiongozi yeyote wa manispaa au kuna mtumishi yeyote wa manispaa au kuna diwani yeyote wa manispaa ambaye pale ana kibanda, waje wakiseme au watume message hapa waseme, Mheshimiwa Meya, kibanda namba 20 ni mali yako. Lile jambo limeenda kwa uwazi, limeenda kwa uhuru. Hakuna hata kiongozi mmoja ambaye ana kibanda pale. Kwanza wala hatutamani sisi vibanda. Tunachotamani sisi ni kumnyanyua kijana mwenzetu, mama yetu, dada yetu, akae kwenye sehemu sahihi, afanye biashara ili baadaye na yeye awe mfanyabiashara mkubwa. Ndio lengo la manispaa.
Na kulikuwa na mchakato, mkasema majina ni mengi. Mkurugenzi mwenyewe alifika, baada watu walinung'unika sana kwamba vibanda watu wamepewa wenye fedha zao. Halmashauri ikaahidi kwamba itafanya verification, itapita kwa mfanyabiashara mmoja mmoja. Hili limefanyika.
Wakati nipo kwenye baraza, kama unakumbuka, niliviachia vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie hili swala, ambao ni TAKUKURU, watu wa usalama na watu wengine, watuambie kwamba kinacholalamikiwa na wananchi ni sahihi. Nadhani bado taarifa yao wanayo, ikifika muda wataileta. Lakini kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba zile vurugu zilikuwa ni za vurugu ambazo sio machinga. Wale machinga wameshaenda kwenye nini? Kwenye mabanda yao, na sasa hivi na kazi zinafanyika na pametulia. Tulivyosema kwamba wale watu wa Toronto, yani watu wa Toronto na wale tuliowapa mmoja. Kwa hiyo nafasi zinaonekana ndogo kwa sababu mtu anataka awe na kibanda, lakini anataka awe na nafasi ya chini. Mtu ni mmoja. Kwa hiyo tunasema kwamba kama wewe una nafasi ya kibanda, umwache mwenzio akae chini. Kama wewe una nafasi ya chini umepata kibanda, yani kila mtu anatakiwa katika manispaa ya Tabora afanye biashara.
Sasa mnasema wenyewe kwamba mlipokea idadi kubwa ya watu 900 na kidogo huko na 50.
950.
Vibanda hivyo 514 kwa uhalisia. Au wengine ikaelezwa na mkurugenzi kwamba wataonyeshwa maeneo yao. Kwa nini Wakati huu ambao bado hamjawaonyesha maeneo mkaenda kuwaondoa kwa nguvu?
Vibanda ni 541.
Ni kwa uhalisia ni 514.
41. Mimi ndio msemaji wa halmashauri.
Asante.
Nasema vibanda 541.
41.
Kwa hiyo kilichotokea pale, sisi baada ya kubaini wamachinga hawazidi 550 tukatengeneza vile vibanda. Lakini sasa kwa sababu lile soko la Toronto lilikuwa ni mchanganyiko wa bidhaa mbalimbali, tukasema hao watu wengine basi wapewe pale chini, na wameshapewa. Hivi tunavyozungumza sasa hizi watu wameshaweka miti yao pale, wanafanya biashara. Kwa hiyo wale wa lile eneo la mbele ya machinga wamekwisha pewa na wanafanya biashara.
Sasa hoja ikaja, kwa nini hamkugawa kwanza ndio mkaenda kuwavunjia? Nyinyi mmevunja ndio mkaenda kuwaonyesha.
Yaani swala la biashara, ndugu yangu, la utafutaji wa riziki, mtu huwezi ukamhamisha kwa kumwambia bwana ama bwana ama. Yaani kwanza ujue katika hili zoezi ambalo kinga pamoja na ile la bomoa bomoa, manispaa ya Tabora bado inawapenda wananchi wao, bado imewalea vya kutosha. Hili zoezi lilitakiwa lifanyike mwezi wa 8 mwaka jana, lakini tukawa tunaahirisha kulingana na mazungumzo ya viongozi wao wa machinga. Bana, kuna mambo ambayo tunamalizia, kuna mambo ambayo tunamalizia, kuna mambo ambayo tunamalizia, lakini hili zoezi ni zoezi la Mheshimiwa Rais ambayo nchi nzima limetekelezeka. Angalia Dar es Salaam, mtaa wa Kongo ulivyokuwa, ulikuwa upitiki. Angalia Mwanza, mtaa wa Makoroboi, pale palikuwa pameshindikana, lakini sasa hivi pako vizuri. Hata manispaa ya Tabora, unajua hili swala la wafanyabiashara wadogo wa machinga, mimi kwanza niseme manispaa ya Tabora machinga tunawapenda na tunawathamini na tunawajali, na katika jambo lolote zuri lazima shetani ajinyenyue. Kwa hiyo sisi tunamkemea shetani ashindwe, lakini kama kuna mtu ana jambo lolote ambalo ana uhakika hajatendewa haki, ofisi ya manispaa iko wazi.
Ashindwe.
Kwa nini vibanda vilivunjwa usiku?
Kwenye swala la bomoa bomoa sasa, tuhamie kwenye bomoa bomoa.
Tuhamie kwenye bomoa bomoa.
Kwanza swala la bomoa bomoa ni kikao cha manispaa ya Tabora ambao kikiongozwa na madiwani na mwenyekiti wake ni mimi. Kwa sababu hili swala asije ikaonekana kama yani mkurugenzi amezusha hili jambo. Mkurugenzi anatimiza mrejesho wa kikao ambacho sisi tumemwagiza, maazimio kwamba manispaa ya Tabora inatakiwa kama miongoni mwa manispaa zingine iwe safi. Lakini manispaa ya Tabora ni kongwe toka mwaka 72. Zile manispaa zao zingine ambao walipata manispaa siku moja zimekuwa jiji. Sisi bado tumekaa na mambo yetu ya kizamani. Uwezi ukawa manispaa, mtu umempa meza sokoni, soko la mkulima, anaacha meza yake ndani, anakuja barabarani kupanga matembele, kupanga msusa, sio kupanga bamia, anachafua mji, ushuru halipi, alafu manispaa tena inatumia gharama kwenda kusafisha. Lakini kingine, wale waliokuwa wanakaa barabarani, hata kupita waenda kwa miguu ilikuwa ni shida. Hata watu wa magari ni shida, pikipiki na basikeli. Ingekuja siku moja ikatokea hata ajali, watu wakagongwa barabarani, wamekaa wanafanya nini? Wanafanya biashara. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa barabarani, sisi kama manispaa tumesema warudi masokoni, ambao tuna soko la Tambukareli, tuna soko la Isevya, tuna soko la National, tuna soko la Mtendeni, ambao manispaa iligharamia kwa fedha zao, lakini hawakai kule, wanakuja barabarani. Sasa haiwezekani kama manispaa, yani wewe ukiingia unaingia Tabora unaanza kukutana na masandarusi, maturubai, sijui manini, haiwezekani. Ni lazima mji ukae safi. Na swala la kuwavunjia usiku, ni lazima uvunje usiku, huwezi kuvunja mchana, kwa sababu ukivunja mchana itatokea taharuki. Kwa hiyo tuliwaambia kwamba jamani,
Usiku huu tutavunja.
tuliwaambia Jumamosi tunavunja siku 7 kabla. Kama kuna mtu ambaye Anisute. Tumekuja tukawaambia na tumefanya ushirikishwaji mkubwa wa viongozi wao ambao niseme kimsingi wale viongozi wa biashara wanatusaidia sana kutuunganisha kati ya wafanyabiashara na sisi manispaa. Tumefanya nao mwe taasisi vikao zaidi ya mara 3 mara 4, na mimi nimehudhuria vikao, lakini mkurugenzi alipita banda hadi banda akawaambia, jamani, tunataka sasa tuvunje barabara ionekane, watu warudi ndani mita 2 au 3. Wengine wakafanya, wengine hawajafanya. Sasa sisi kama manispaa tunalaumiwa katika eneo gani?
Tutarejea punde hapa msikilizaji. Kumbuka tuko na mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Ramadhan Kapela ambaye ni diwani wa Isevya. Tunazungumza naye masuala mtambuka hapa ya manispaa ya Tabora, na sasa tumejikita kwenye hot cake, eneo muhimu sana linalohusiana na machinga na bomoa bomoa. Yako maswali mengi mno ambayo atayajibu hapa, mengine atatoka kwako, na amesema yuko tayari kusutwa hapa kama wewe unadhani hukupewa taarifa na zoezi limefanyika isivyo halali. Nambari ambayo baadaye utatupigia simu hapa ni 0754 88 88 27. Lakini tuandikie ujumbe wako mfupi kupitia 0673882788. Tutarejea punde tu mara baada ya kuwasikiliza wale wanatufanya tubaki hapa. Kumbuka hii ni CG Morning Power, mwenzangu ni Vivian Piuza, mimi ni Christian Edward. Usisahau kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, huko utayaona yote haya yaliyokuwa yanajiri hapa. Lakini kubwa zaidi tembelea CG Online TV. Mstahiki Meya, kabla hatujaendelea, wanasema Waswahili ahadi ni deni. Akiongea mkurugenzi inaongea serikali, akiongea DC inaongea serikali, ukiongea wewe unaongea serikali, na tunaamini huo ndio msimamo wa serikali. Zoezi la bomoa bomoa na machinga. Turejee tena kidogo kwenye maswali mafupi na majibu mafupi. Machinga, mmejenga soko, wanaostahili kukaa pale ni kutoka maeneo gani?
Wanaostahili kukaa pale ni wale wote wanaofanya biashara katika misingi na mabarabara, ambao wanauza bidhaa za kiwandani.
Kokote pale, hata kama anatoka zake Isevya kule Ruksa.
Kwa sababu sisi tunachofanya ni kuwaweka watu sehemu moja, kuwatambua katika eneo moja. Na niseme tu serikali ya awamu ya 6 inawapenda sana machinga, na mama amesema ana jambo lao watu wa machinga. Sasa hatuwezi tukawakopesha watu hela ambao mwingine yuko Isevya, mwingine yuko Ipuli, mwingine yani huwezi kumpata.
Kwa hiyo narudia tena, unataka tukubali kwa kauli yako kwamba lile soko la machinga mlojenga ni la wote, halijalishi kata hii, huyu ni wa kata hii. Mimi naweza nikatoka Mapambano nikaenda kupata eneo pale.
Ndio kama ulijiandikisha.
Sawa. Natamani tusikilize kidogo kile alichowahi kisema mkurugenzi. Alikuwa anawaambia machinga kuhusiana na bomoa bomoa. Aliahidi mwenyewe mbele ya watu kwamba hatomvunjia mtu kibanda mpaka amemuonyesha eneo kwanza. Sauti kuona ni kwa mimi na kusikia vile vile. Huyu hapa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora. Sio huyo. Mbona vipi tena unaanza kuniletea tena nani mtimanyongo eh?
Nini? Mimi swali langu nimeuliza chini kwa chini na jibu nimepata. Sasa la kwako siwezi kukuharibia, lakini tunataka tucheze sauti ya mkurugenzi mwenyewe alafu tuone imekuwaje
Umepata? Mkurugenzi mwenyewe anajibu mambo mawili mkurugenzi: wanaostahili kukaa kwenye soko lile na lini atawahamisha machinga wote kwenye maeneo wanafanyia kazi sasa. Aliwaahidi wa machinga wenyewe.
Idadi ya machinga halisi halisi Tabora, sawa, haizidi 1000. Na hii hapa kuna watu wametoka Mpela, kuna watu wametoka Isevya, kuna watu wametoka Talikwa, yaani kuna watu wametoka Ikomwa. Kutoka hapa kwenda Ikomwa ni kilomita 35 mpaka 40. Lakini kuna watu tu wamesikia kwa sababu kuna eneo mjini watu wanakuja wanajifanya ni nani? Ni machinga. Kwa hiyo hata wewe mwandishi ukiangalia idadi ya machinga tulionao, na hii hapa ili eneo Linafaa kwa wale wananchi wa kata za Gongoni, wananchi wa kata Chemchemu na wananchi wa kata Tambukareli walio karibu hapa, sawa, ambao ni hizi kata na kata ya Mwinyi ambao wanazunguka eneo letu la soko kuu na maeneo ya katikati ya mji. Sasa kata nyingine hazitakiwi kuja. Kwa mfano mtu wa Isevya na Mpera na Ipuli wao wana maeneo yao kule. Sasa kilichofanyika hapa ni kwamba kwa sababu ni wananchi wakisikia lile eneo liko katikati ya mji, hata watu ambao ni nje ya shopping center, sawa, wanataka waje, kitu ambacho sio sahihi. Wale wa kule tutawapeleka kulingana, kwa sababu wananchi tunataka wapate huduma, sawa. Wale na wenyewe tumesema kuna maeneo yao ambao tumeshawapa, wanatakiwa waende kwenye nini, kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hapa tunataka watu wa kata takriban 3, 4, Mwinyi, Chemchemu, Gongoni, Tambukareli, kata 4 na Maroro kidogo, ambao Maroro hapa pia watu wa Maroro hawapo, wako kule. Kwa hiyo watu ni watu wale wasiingilie zoezi. Sasa hili zoezi kama ninavyokuambia, watu wameona kama ni fursa, hata wanaotoka kilomita 20 nao wanataka wagawiwe eneo, kitu ambacho sasa sio sahihi.
Sawa.
Sawa.
Samahani ya mheshimiwa, wakati huu sasa, wakati wanaingia 500, sisi 400 tunakuwa tunasimama wapi?
Sasa 400 mnakuwa mnasimama kwa sababu hatujaonyesha sehemu. Nyinyi endeleeni kusimama kule mliko. Sawa. Umeelewa? Umeelewa jamani? Sawa. Unanielewa jamani?
Taratibu tunakuelewa mheshimiwa.
Kwa hiyo wale tutaendelea pale mpaka wale 900 amesha kugawia bana, na akisha kugawia atakwambia bana, nani Juma bana, ya kwako hii hapa. Sawa. Tutapeana deadline. Sio hivyo, kwa sababu nawe unatumia hela.
Sahihi.
Si ndio hivyo jamani?
Uko sawa.
Yaani jamani, mimi sitaki kulifanya hili zoezi liwe la nguvu kwamba nije nikubomolee kwa sababu tu watu wameingia hapa. Hapana, ni lazima niangalie. Juma, wewe umeshapata huko. Bana, wewe unatoa kibanda chako, ondoka. Sawa, umoja mmoja mpaka
Anasema lazima aangalie kwanza, bwana ndio nakubomolea kibanda. Hichi ndio mlichokifanya.
Ninachosema, mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Dr. Peter Nyanja yuko sawa, na mimi ninachokizungumza hapa niko sawa. Baada ya vile vibanda kutengenezwa vikawa vimekamilika, jamani, vibanda vyenu hivi hapa, watu wanabaki barabarani. Ndio maana kilichotokea tunawabomolea. Lakini katika hiyo idadi ambayo wanasema 400 wako nje, wale 400 na wale 500 ndo wale wale ambao wakati tumegawa vile vibanda kwa watu wale, soko lilibaki jeupe, watu bado wako barabarani. Kwa hiyo ili kuwajua sasa idadi kamili kwamba nani ni nani, ni lazima tuvunje. Kwa hiyo tulivyovunja sasa, watu wameenda wapi? Kwenye mabanda. Wengine wale ambao walikuwa hawana mabanda wako chini Toronto, tumewapa pale chini pembeni ya wale machinga. Kwa hiyo mimi nachofikiria kwamba swala la msingi, lengo na mazumuni, manispaa kazi yetu sisi ni kazi mbili tu, kukusanya mapato na kutoa huduma bora. Kama kuna mtu ambaye anahisi hajahudumiwa vizuri na ana sifa za kupewa huduma hiyo ya umachinga, bado milango ya manispaa iko wazi.
Pia moja ya miongozo mliowapatia viongozi wa machinga waandikishe watu kwa ajili ya kuhama kwenye maeneo yao, ilikuwa ni watu ambao wako kwenye maeneo manne, wako mbele ya maduka ya watu, wako mbele ya taasisi, wako wamejenga vibanda kwenye misingi ya barabara na wako kwenye njia za watembea kwa miguu. Lakini zoezi lenu la bomoa bomoa limeenda mbali zaidi, mpaka watu ambao hawana sifa hizo wamebomolewa. Hii inaashiria nini? Kwamba watu waende wapi?
Bomoa bomoa ina mambo mawili. Bomoa bomoa ya kwanza ni wamachinga ambao waende kwenye eneo lao husika. Lakini bomoa bomoa ya pili ni kwa ajili ya kuusafisha mji. Haiwezekani yani mtu unatoka utokapo unaweka kibanda barabarani, unatoka utokapo unaweka mboga barabarani, unaweka matunda. Tumesema tunataka barabara zetu ziwe nyeupe, watu wasifanye biashara barabarani. Kama kibanda chako kimebomolewa kilikuwa barabarani na au labda kiko katika eneo la nyumba yako ulijenga barabarani, kirudishe kikae kwenye nyumba yako, urudi nyuma. Hatuwezi tukaruhusu yani vibanda vikae barabarani. Kwanza hiyo hata yeye mwenyewe ni hatari kwa maisha yake. Gari linaweza likahuni breki likaenda likawagonga. Kwa hiyo sisi kama serikali kazi yetu ni kuwalinda watu na mali zao. Kwa hiyo tunawalinda maisha yao kwanza. Kama kuna mtu amebomolewa kibanda na sio machinga, alijenga barabarani, Arudi nyuma.
Sasa mtu yuko nje ya barabara, yuko nje ya mtaro, lakini bado amefuatwa huku.
Amefuatwa kwa sababu yuko ndani ya road reserve. Sasa unapokuwa ndani ya road reserve, lolote likitokea, sasa tunataka tufanye labda matengenezo ya barabara au kuna bomba limepasuka au limefanyaje, kuna mtu ambaye yuko juu pale anafanya biashara. Lakini pia watu yaani mtu anaona tu kwamba hapa sipako wazi, mtu anaenda anafanya biashara. Hapa sipako hivi, mtu anafanya biashara. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Kesi Sharifu, diwani wa Gongoni, na Mheshimiwa Molo wa Ipuli. Wenyewe baada ya hili zoezi kuanza waliwafuata mkurugenzi na mkuu wa wilaya, jamani, hao wafanyabiashara wangu wako barabarani, lakini mimi na kaeneo haka ambako kako pembeni. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wafanyabiashara wangu wakae pembeni. Kwa hiyo mfano ambao tulionao wa Kesi ni wale wafanyabiashara ambao wako karibu na matenkini pale, wale kila mama wanauzaga samaki, sijui ndizi, sijui nini. Wamehamishwa upande wa pili huko ambao kile kiwanja ni cha Lelwe. Mheshimiwa Kesi ameongea na watu wa Lelwe, wamemwambia bwana, kwa sababu sasa hivi hatukitumii, waache kina mama wakae hapa. Mheshimiwa Molo pia watu wa Ipuli kuna eneo ambalo amewatafutia, na Mheshimiwa wa Mpela kuna eneo ambalo amewatafutia. Kwa hiyo na waheshimiwa madiwani wengine kwamba tuige mfano mzuri wa viongozi wetu ambao wameuonyesha kwamba wafanyabiashara wa kata husika kama wana eneo zuri, hata kama ni open space, mkiomba mkaikalia kwenye WDC kwamba sisi tunaona kama watu wa Isevya tunaona kwamba hili eneo watakaa watu kwa muda mpaka pale tutapoona sisi inafaa, watu wakae ruksa. Lakini sio yaani kwamba kila mtu anajenga barabarani, anafanya hivi, anafanya hivi. Sisi watu wa Isevya tuna soko letu lile la soko kubwa na ile soko la pembeni hapa ambao soko la mboga mboga. Pale mbele tunawatoa tunawaweka nyuma ya soko.
Msikilizaji, tutatamani atakayepiga simu awe ni mfanyabiashara. Tunajua unatamani kuzungumza uko Nzega, Kaliua, lakini tafadhali sana tunatamani kupata maoni ya wafanyabiashara wenyewe, wahanga wa hili jambo ambao wako hapa manispaa ya Tabora. Wewe baki kuwa msikilizaji na utafakari yale ambayo yanajibiwa na mstahiki meya hapa. Kwa hiyo nambari yetu ya simu kwa wafanyabiashara wa manispaa ya Tabora ni 0754 88 8827, na huyu ni mfanyabiashara wa kwanza. Hello.
Hello.
Habari yako?
Salama, unaongea na Ibrahim
Ibrahim, uko wapi?
Tabora mjini, Machinga Complex.
Ndio, Ibrahim nani?
Ibrahim Kaloko.
Karibu.
Ndio, kuna vitu kadhaa naomba kufahamishwa pamoja na ushauri kulipia hivi vibanda, lakini majibu moja kwa moja yapata kwamba itakuwa ni kiasi gani na itaanza lini. Alafu cha pili, kwenye kusema kwamba usafishaji wa mazingira, yaani viongozi hapo tayari inaonekana tayari wamesha mkurugenzi alikuwa hana nia kufungia hawa aliowafungia, lakini inaonekana baraza la madiwani walimshauri tofauti, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaahidi kabisa kwenye ule mkutano kwamba hatomfungia mtu mpaka apate eneo. Lakini leo hii mkurugenzi anakuja anasema kwamba na yeye yupo sahihi kusema kwamba
Asante Bwana Ibrahim, shukrani kwa simu yako. Wacha walau yajibiwe haya alafu tutapokea simu nyingine.
Mimi nikushukuru Bwana Ibrahim, kwanza umeonyesha uzalendo, nataka uichangie manispaa yako. Hilo ni swala la msingi. Labda niseme tu kwamba kama tulivyoanza mwanzo na ushirikishwaji wa wamachinga, hatuwezi tukataja bei mpaka tuwashirikishe wale ambao wanafanya pale biashara. Kwa hiyo hili swala ni kwa sababu sasa watu wanaonekana wanalihitaji, na maana ya kuhitaji watu kulipa ushuru ina maana wamelizika na zoezi lilivyo kwenda. Huwezi ukalipa ushuru kama hujalizika na zoezi. Na sisi ni binadamu, huwezi kumfurahisha mtu 100%. Hata Mungu aliyotuumba watu wanamtoa kasoro. Kwa hiyo kwa swala la Ibrahim kuomba kulipa ushuru katika manispaa ya Tabora, Ni kwamba sasa sisi kama manispaa tunapiga makofi kwamba zoezi limekwenda 100%. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba tutaanza vikao sasa kati ya viongozi na wamachinga wenyewe, mkurugenzi na management yake, tujadiliane kwamba tujue sasa kulingana na eneo lile watalipa shilingi ngapi. Tunataka sisi kila jambo tuwashirikishe wao ili hatua ya mwisho wao wenyewe ndio walaumiane.
Sawa, la pili hilo anasema ninyi ndio wa kupewa lawama kwamba mmempotosha mkurugenzi.
Sisi hatujampotosha mkurugenzi. Ndio maana nilichosema mkurugenzi yuko sahihi na mimi niko sahihi, kwa sababu hili swala ni toka mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 15 ambao walitakiwa hao watu wahame. Kwa hiyo tukawa tunaongea na viongozi wao wa machinga, jamani tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Hatua ya mwisho vibanda vimekamilika. Alichokisema mkurugenzi, hatombomolea mtu mpaka amkabidhi kibanda.
Ndio.
Mkurugenzi hawezi akagawa vibanda kwa sababu mkurugenzi alishawaachia uongozi wa machinga, machinga ndio wanajuana. Kwa hiyo sisi kama manispaa tunasema jamani, vibanda vyenu hivi hapa. Ndio maana tukabomoa. Kama kuna mtu mwingine ambaye hajapewa au hajapata nafasi, bado nafasi ipo. Tabora manispaa ishi leo wala kesho. Tabora manispaa itaendelea kuishi na wamachinga wataendelea kuishi. Kwa hiyo milango ya manispaa iko wazi.
Tunapokea simu nyingine kutoka kwako msikilizaji 88.5. Hello. Hello, punguza sauti ya redio yako tafadhali. Wacha tukuondoe kwa maslahi ya umma. Kwenye laini nyingine ya simu. Hello. Hello. Mamluki nako wako wengi. Kwenye laini ya simu. Hello. Hello. Waachie wafanyabiashara wa manispaa ya Tabora ambao ndio walengwa wa zoezi letu hili na hasa msingi wa mazungumzo hapa. Halo, kwenye laini ya simu. Tusikilize kupitia simu yako, kaa mbali na redio yako tafadhali.
Asante.
Waitwa nani huko hapa?
Unaongea na Filbert Jomela, niko Tabora.
Ndio, wewe ni mfanyabiashara.
Ndio.
Karibu.
Asante. Sasa katika zoezi hili la ubomoaji, kitu ambacho kimenishangaza sana mimi ni ile kuvunjiwa vibanda mpaka vya ni wafanyaji tena wanakwenda wanavunjiwa usiku bila taarifa yoyote kwamba leo tunakuja kuvunja. Kwa hiyo ule inakuwa ni uharibifu, kwa sababu ni vizuri wanatoa taarifa kwamba jamani, tunachokiomba sasa hivi tunatakiwa muondoe vitu vyenu, tunakuja kuvunja. Lakini hizo zoezi la kuja kuvunja usiku bila taarifa yoyote ni moja ya uharibifu, watu wamepoteza mali zao. Kitu hicho naona hawajafanya vizuri.
Asante. Kwenye laini ya simu nyingine. Hello. Hello.
Kwa majina
Daniel nani?
Dickson Musa, niko Dickson Musa,
Ndio.
niko Tabora hapa manispaa.
Karibu.
Swali langu moja tu kwa mheshimiwa kwamba ni sahihi kabisa vibanda hivyo vimejengwa kwa ajili ya kata nne hizi za manispaa hapa hapa mjini vitaje mheshimiwa? Lakini je, wale wote waliopewa hayo maeneo hapo ni sahihi wanatoka katika kata husika zilizosema hapo? Kwa sababu wengi wanatoka kwenye kata hizi, hatujapata maeneo.
Wewe ni mfanyabiashara
Of course ndio
na haujapata eneo.
hujapata eneo, tumeshinda pale, tumekuta walio wauza samaki huko soko la juu.
Asante, atayajibu maswali yako. Turejee tena. Meya alisema, mkurugenzi alisema kata 4. Anasema je, ni sawa tuendelee na hiyo ama tukubali ya aya ya kwako?
Ninachosema mimi kwamba mkurugenzi wa manispaa ya Tabora alivyosema kata 4 alikuwa yuko sawa. Na ukae ukijua hii keki ya manispaa ni keki ya wetu wote. Kwa hiyo kama viongozi wa machinga wamewatambua na machinga wengine, sisi manispaa ni nani tuwakatae? Ndio maana tukasema sasa watu wote wafanye nini? Wafanye biashara.
Lakini swala la pili alilosema kwamba watu wamepewa vibanda ambao sio wenyewe, sio wauza mitumba, sio wauza nini. Yaani unajua watu wanachanganya mambo mawili au matatu kwa wakati mmoja. Watu ambao tumewapa pale bandarini ni wale watu wa soko la Gama pale kwenye kona wauza mahindi, ambao pale Chama cha Mapinduzi mkoa kinataka kujenga gorofa pale, uwekezaji. Kwa hiyo wale watu wa pale tumewahamishia bandarini karibu na ile godown, karibu na hawa wa machinga. Sasa kinachotokea sio kwamba mtu ukiishi Isevya au Gongoni au Kanyenye, ukisikia kuna sehemu wanagawa biashara na wewe upewe kama ufanye biashara. Mimi na uhakika 99% wafanyabiashara wote wamepewa maeneo, isipokuwa kuna watu ambao wanajifanya watoto wa mjini wenyewe, hawataki kufanya biashara, wanashika maeneo, kazi yao ni kuwapangisha watu. Sisi kama manispaa third party hatuitaki, tunataka yule mtu ambaye anafanya nini? Biashara. Kwa hiyo wale tuliowapa sisi tuna uhakika ni wafanyabiashara. Wewe kama umekaa pembeni, kazi yako wewe unachukua labda meza 4, meza 5, unapangisha watu ufanye biashara, baadaye tena manispaa sisi tunaanza kusumbuka kupata pesa yetu. Hilo swala haliwezekani.
Okay, mlivunja usiku. Kuna baadhi ya watu hawakutoa bidhaa zao. Utaratibu ulikuwaje ukikuta bidhaa ya mtu iko kwenye kibanda chake baada ya kuvunja?
Kwanza nataka ni staajabu kwanza jambo moja. Hivi machinga anaweza akaacha vitu kwenye banda lake? Yeye anakaa Isevya, anakaa Ipuli, anakaa Kiloleni, banda lake lipo katikati ya mji ambalo amejiegesha kwenye kona. Kwa mfano wale wa pale Jamatini, tufanyie wale wa pale. Wamejiegesha pale, lakini hawakai pale. Kibanda chenyewe ni temporary. Hivi unaweza ukaacha mali zako mule?
Tukikuletea na ushahidi wa picha kwamba watu wana vitu vyao vilichukuliwa.
Aje aseme machinga yupi ambao tulivunja tukabeba na nani, yani tulivunja tukakuta mabegi yake mule ndani. Haya ni mambo ambayo jambo lolote likitokea lazima liwe na mambo kama haya. Ni kama vile mtoto mdogo ukimwachisha ziwa lazima akusumbue.
Simu nyingine msikilizaji tunapokea kutoka kwako ni mstahiki meya wa manispaa ya Tabora hapa akizungumzia swala hili linalokuhusu moja kwa moja, na tunajadili bomoa bomoa na zoezi la uhamishaji wa machinga sasa kuelekea kwenye soko jipya la machinga. Mmeandika jumbe nyingi sana. Anasema anaitwa Marwa kutoka Nzega Tabora. Swali langu ni kwamba mtu akiniomba ushuru bila risiti naruhusiwa kumshtaki? Anasema meya hajajibu swali kwa nini walibomoa usiku, ameshasema waliogopa taharuki. Mbona meya kwa kweli swali hili la msingi hutaki kujibu kwa kweli? Amejibu jamani swali lake. Anapenda kuuliza wauza mahindi makavu wao wamewekwa wapi? Maana wengine wana mitaji zaidi ya milioni 10. Je, wao pia ni machinga? Anaitwa Matias Julius yuko Bukene. Kwenye laini ya simu tutapokea simu yako msikilizaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Meya anasema zoezi hili mmelisimamia kwa ukamilifu kuhakikisha kwamba hakuna ubadhirifu au hujuma zinafanyika wakati wa ubomoaji.
Kwa 100%. Kama kuna mtu ana ushahidi kwamba aliacha mabegi yake au vitu vyake au kuna vitu amepoteaje. Na haya ninayosema mimi, juzi nimefanya mkutano na viongozi wa masoko yote. Tumekaa tukazungumza. Kitu ambacho tulichokifanya sisi kama manispaa, pamoja na kuwabomolea watu, lakini bado watu wana haki ya kuishi, wana haki ya kufanya biashara. Tumewapa eneo lingine ambalo ni sahihi. Na ndio maana tukasema wale ambao tuliwabomolea pale, kwa mfano wale wa sokoni pale mbele na huku kwenye mahindi, tumewapa lile eneo la bandari ya nchi kavu, ni nyuma ya stendi mpya, ambao watakuwa opposite na wamachinga. Na mimi niseme tu jamani kwamba yani bila kupepesa maneno, kama kuna mtu ambaye amevunjiwa banda na atalijenga tena, tutalivunja. Ni lazima huu mji ukae katika hali ya usafi, lakini ukae kwa nidhamu. Sasa hivi ukiuangalia mji unapendeza. Sisi lengo letu na madhumuni kama manispaa ya Tabora, tutoe kwenye manispaa tuende kwenye jiji. Hatuwezi kwenda kwenye jiji kama watu bado wanaweka matembele barabarani, kama watu wanaweka bamia chini barabarani, hata afya ya mlaji inakuwa ni shida. Sambamba na hilo, kuna zoezi ambalo limepita na bado litaendelea.
Wale wenye maduka makubwa ya jumla kuweka bidhaa nje. Bidhaa unapoiweka nje inapigwa na jua, inapoteza ubora. Sisi kazi yetu ni kulinda afya za watu na mali zao. Kwa hiyo nitoe wito na wafanyabiashara wa maduka kwamba ile zoezi sasa tulipita, kwa sababu sasa watu ukiwaambia jambo wanasema hawajaambiwa. Sasa ninawatangazia tena rasmi kwamba wafanyabiashara wa maduka waweke bidhaa zao ndani. Kinachofuata sasa hivi tukipita tutazibeba na zile bidhaa, kwa sababu tumeshawaambia, wameanza kuweka ndani. Lakini siku hizi mbili tatu, jana leo nimeona kama tena wameanza kujisahau, wanaanza kufanyaje? Kutoa. Sasa wakitoa, tukiwaambia jeshi letu la manispaa lipite kusafisha mji, watasema unaona sisi tunaonewa, sisi tunafanyaje? Jamani, lazima tuishi kwa nidhamu, lazima tuheshimu serikali. Tunataka sisi tulinde watu na afya na mali zao. Hauwezi ukaweka sukari, ukaweka ngano, ukaweka sijui maji yakakaa yanapigwa jua asubuhi mpaka jioni, alafu mtu anaenda kununua, anaenda kutumia, tayari ile sukari imepungua ubora. Kwa hiyo tunataka tuwalinde watu ili wawe na afya njema, lakini na wale wafanyabiashara wafanye biashara kwa utulivu.
Asante, mtatusamehe sana wasikilizaji, laini yetu imepata shida kidogo ya simu. Kwa hiyo ndio maana unaona ukipiga simu yako sasa kama haiingii ama unaambiwa simu haipatikani, utatusamehe sana. Turejee tena. Najua kwenye swala hili mjadala wake ni mkubwa mno na hautaisha hata baada ya leo.
Asisahau namba.
Nambari yako utaisema.
Meya, asisahau nambari yake.
Fursa imetokea ya ajira. Jana watu wamejazana kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa Samia Suluhu Hassan analeta ujenzi mkubwa wa reli ya kisasa kipande cha tatu. Mnawasaidiaje wananchi wenu kwenye kufanikiwa kupata ajira zinazostahiki?
Kwanza naomba nitoe namba yangu ya simu.
Sawa.
Namba yangu ya simu ni 0786
0786 03 90 35 ni nambari ya mstahiki meya wa manispaa ya Tabora.
03 90 35. Ndio. Muda wowote, saa yoyote nipigie simu ambalo uniambie jambo la maendeleo, usiniambie jambo la majungu. Kwa sababu Tabora sisi kazi yetu ni kuchanganya.
Sawa. Alo, kwenye laini ya simu.
Bwana Christian Edward, habari ya shughuli.
Salama, waitwa nani, uko wapi?
Unaongea na Lucas Yohana kutoka hapa Isevya.
Karibu.
Asante. Nimekuwa nikisikiliza meya hapa anaongea vizuri sana, lakini na swali moja tu kwa lengo la, lakini wamebomolewa. Sasa hii ni haki kweli?
Anakusikia hapa. Asante kwa swali lako kwenye laini ya simu. Halo. Halo. Oh, kuna mwingine anauliza hapa, mstahiki meya, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tabora Manispaa alisema hadharani kuwa viongozi mmejibebekeza vibanda vingi. Sasa nawe unasema hamna kiongozi mwenye maslahi na hivyo vibanda mbona mnatuchanganya? Mama Hamza Gongoni.
Nashukuru kwanza nianze kwa swali la mpiga kura wangu wa Isevya kwamba anauliza na hizi grocery ambazo watu wanapata vinywaji baridi kwamba na zenyewe zimevunjwa. Tunapopanga mji hatuwezi kuangalia grocery, bar wala nini. Tunachotaka watu wakae mbali na barabara. Ndani ya service road wakae nyuma. Kwa hiyo kama upo kwenye service road umevunjiwa, rudi nyuma mwisho wa service road ujenge kibanda chako, maisha yafanyeje? Yaendelee. So swala lingine ambalo ameuliza huyo dada yangu wa Wagongoni kwamba mheshimiwa mbunge wa Tabora Manispaa, ndugu wangu Mwakasaka, Mama Hamza alisema kwamba hadharani kwamba kuna viongozi ambao wamejilimbikizia vibanda.
Mama Hamza Gongoni anasema hivi.
Mimi siwezi kumsemea mheshimiwa mbunge kwa sababu na yeye ana mawazo yake. Sasa Mama Hamza na mheshimiwa mbunge, mimi nafikiri wangetuletea ushahidi kwamba ni kiongozi gani ambaye amejilimbikizia kibanda, na ndio maana mimi nikasema hapa hadharani kwamba hakuna mheshimiwa diwani wala mimi mstahiki meya wala watumishi wa halmashauri ambao wana vibanda. Na kama kweli kuna mtu pale ana kibanda, watuambie kibanda namba 20 mstahiki meya ni cha kwako. Mimi nitawajibika kwenye nafasi yangu kwamba nilichokisema ni uongo. Kwa hiyo kama mimi kiongozi niko tayari, mimi hapa kama nitaonekana na kibanda pale nijiuzuru mstahiki meya.
Mheshimiwa mbunge anaonekana kama ana wasiwasi na mchakato mzima. Mlimshirikisha?
Mimi mheshimiwa mbunge wa Tabora Manispaa, mbunge akiwa kule bungeni, akifika Tabora ni mdiwani na mimi ndo meya wake, na kimsingi alikuwepo kwenye vikao ambavyo vimefanya maamuzi. Na mara ya mwisho ambacho kamati ya fedha na uongozi tumefanya ziara ya kupitia mradi, tukapita na eneo la wamachinga. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba vibanda ni vizuri, isipokuwa huku chini mlivyojenga hizi mbao haziwezi kuoza. Watu wa manispaa wakamwambia, ambao wataalamu wakamwambia kwamba tumeweka zege, lakini pia mbao tumezipiga rangi, tumezipiga dawa zisioze, na kwenye majumuisho tulikuwa naye. Kwa hiyo swala la kusema mbunge ana wasiwasi na hili jambo, kwanza sio sahihi kulisema hadharani, alitakiwa aje aliseme ndani. Na kwa sababu yeye ni mbunge lakini pia ni diwani, basi bado ana nafasi kubwa ya kuliweka wazi hili jambo kama ana wasiwasi huo, au kama ana ushahidi wa jambo lolote kwamba kuna mtu yeyote ambaye amehozi kibanda, aje aseme, kwa sababu hii serikali ya awamu ya sita iko katika uwazi zaidi. Sisi tunachotaka, kazi yetu sisi ni kuwahudumia wananchi, sio kuwapola mali wananchi.
Wananchi. Tutarejea punde na tutamalizia na swala la SGR. Na tumejadili mengi, masuala ya hati safi, ukusanyaji wa mapato, namna ambavyo serikali imefanya kazi vizuri, kuhusiana ufafanuzi kuhusiana na mageti yale ambayo unakutana nayo kila unapoingia manispaa. Lakini tumezungumzia bomoa bomoa na swala la Machinga Complex. Sasa tujielekeze na kwa kumalizia kwenye swala la SGR. Kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya sita.
Ndugu mtangazaji, kwanza nitumie nafasi hii kama nilivyosema awali kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini kwa maono ya sisi wa Tanzania, mama nia yake ni nzuri. Lakini kupitia mkoa wetu wa Tabora, nitumie nafasi hii pia kumpongeza mkuu wetu wa mkoa kwa kazi nzuri aliyoifanya. Nadhani juzi sisi wote ni mashahidi, pamoja na wabunge wetu wote wa mkoa wa Tabora wametusemea vizuri, hasa kwenye vijana wetu, kwamba mradi huu mkubwa ambao unakuja katika mkoa wetu wa Tabora, vijana wenzetu wapate kazi. Na hiyo hiyo ndio dira na mwelekeo wa mkoa wa Tabora chini ya Dr. Batrida, lakini chini ya Dr. Nawanda ambaye ni mkuu wetu wa wilaya. Kama tulivyosema, katika manispaa ya Tabora na mkoa, umoja wetu ndio ushindi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wa manispaa ya Tabora. Hii ni fursa kubwa ambayo katika historia ya Tabora haijawahi kutokea. Mradi mkubwa wa trilioni 4.4 kutokea Makutopora mpaka Tabora, ambao mradi huu utadumu kwa miezi 44, takriban miaka 4. Ina maana tunavyozungumzia sasa hizi 2022 mwezi wa ngapi huu? Wa 4, ina maana ni mpaka 2025 mwezi wa 4 tena kule mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ni mradi wa muda mrefu, lakini unagharamia pesa nyingi. Lakini kikubwa zaidi, Tabora ndo katikati, ndo habu. Kuna mradi mwingine ambao unatoka Tabora kwenda Isaka. Kuna mradi mwingine wa reli ambao unatoka Tabora kwenda Mpanda. Kuna mradi mwingine ambao unatoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa hiyo sisi Tabora, ukiangalia hiyo SGR, karibia nusu ya mradi wote unapita katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kusema kwamba sisi watu wa Tabora, jambo kubwa ambalo tumelipata katika serikali ya awamu ya sita ni bahati kubwa ya miradi mikubwa ambayo inapita kwetu. Lakini pia kuna bomba kubwa la mafuta ambao linatoka Hoima nchini Uganda linakwenda mpaka Tanga. Nusu ya ule mradi unapita Tabora, ambao ni kuanzia Nzega huko mpaka kwenda Igunga na kuendelea. Kwa hiyo sisi watu wa Tabora tuna bahati kubwa, na nadhani siku mbili tatu hizi za mbele watafungua tena mradi wa bomba kubwa la maji la mafuta. Lile bomba la mafuta ni karibia trilioni 3.5, ambao asilimia kubwa hela itabaki Tabora. Lakini katika mji wa Nzega na Igunga vitajengwa viwanda pale vya kupiga bomba, kupiga rangi yale mabomba. Kwa hiyo ndugu zangu, ule mradi tu wa bomba la mafuta unahitaji sio chini ya watu 10,000. Lakini mradi huu wa SGR unahitaji sio chini ya watu 3,000 na kuendelea. Kwa hiyo mimi niseme kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora, tulikaa na waheshimiwa madiwani wenzangu pamoja na mkuu wetu wa wilaya, tukawa tumeshauriana kwamba ni vizuri zaidi keki isambae katika kata zote. Na jambo ambalo tumekubaliana awali ni kwamba kila kata walau kwa kuanzia tupate watu 50, ambao hao watu 50 watapatikana kwa kuandika barua na kuandika wewe unataka ufanye kazi gani. Kwa sababu pale kuna kazi za leba, kuna kazi za udereva, ukalani na kadhalika. Kwa hiyo wewe utaandika kwamba unataka ufanye kazi gani na utapitia kwa mtendaji wako wa mtaa au wa kijiji, kwa sababu yeye ndo anakujua, ili baadaye utatofanya chochote kule, sisi tunajua kwamba huyu Christian ametokea Isevya mtaa fulani. Kwa hiyo tukienda kwa mtendaji pamoja na mwenyekiti atasema huyu bwana anakaa nyumba yao ni ile pale. Na niseme tu kwamba sisi